Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
PTVTANZANIA.
Zuchu akipanda jukwani ananyonga kiuno sana.
Yeye mwenyewe alianzaga kuwa huko back vocalist wa Diamond, wananyonga nyonga huko. Kwa hiyo na mtu anaangalia mashabiki wanataka nini. Ingekuwa anaimba kwaya asingenyonga. Sasa unaimba mziki wa starehe, watu wapo club, alafu umesimama kama mlingoti.
Lazima nyonge kiuno.
Nyonga nyonga kidogo, mtoto wa kike alafu. Yule Zuchu ni msanii ambaye amekuja kwanza kwa kipindi ambacho mziki ulikuwa unamhitaji. Yaani unajua wasanii wa kike kidogo wali drop kidogo. Kwa hiyo gap lake lilikuwa wazi. Kwa hiyo akaja akaingia pale amefiti kabisa. Sisi miziki mingi tunasikiza kwa influence ya watoto wa kike. Yaani hata wewe ukiwa ghetto na demo wako, uwezo ukagonga mingoma ya hip hop migumu migumu. Umeona, utasikiliza mtoto anataka nini. Kwa hiyo Zuchu amekuja kwenye wakati ambao walimwachia gap watoto wa kike. Mziki wa wanawake kina Lady Jaydee walikuwa kama wame drop hivi, kwa hiyo amepenya. Kwa hiyo mziki wa Zuchu ni mziki wa Zuchu, na sio kwamba nitasikiliza mziki wa Zuchu nisisikize mziki wa msanii mwingine. Nasikiliza yote. Mziki mzuri.
Unamuonaje pale anapokuwa na shake hivi, yupo jukwani?
Kwa vizuri kama wasanii wengine. Yale mahaba, kwa sababu binti anafanya vizuri, mtu anaweza kumzungumzia vyovyote anavyojisikia. Ila msanii amefanya vizuri mwaka huu, lakini bado kuna mapungufu anabidi afanyie kazi.
Mapungufu kama yapi hivi kwa Zuchu?
Unajua sisi tunatakiwa atuonyeshe kwamba je, anaweza kasimama peke yake, kipaji chake nusu na ile brandi nusu imembeba.
Wasafi.
Yani tunajaribu kuangalia Zuchu angesimama peke yake bila ile brandi. Unajua Wasafi ni brandi kubwa sana. Yani pale hata ufanye chochote kile kinaweza kikawa kikubwa kutokana kwamba upo sehemu gani, lakini mimi najua ni mzuri, hata angesimama peke yake angekuwa mzuri, msanii mzuri akijitahidi atafika mbali. Atafika mbali, aache kubweteka. Yani ile brandi isije kamfanya yeye sasa kaona naweza nikafanya chochote na kikafika mbali. Hapana.
Kumbe ile brand inaweza kumlemaza hivi akabweteka.
Naam, hiyo ipo, umeona. Lakini pia kuna mawili, brand inaweza kukulemaza, lakini brand inaweza kukukomaza, kwa sababu wewe mwenyewe utajituma, unasema hii brand nikifanya vibaya, manake kuna watu wanahitaji hii brand zaidi ya maelfu ya watu wanatamani kwenda pale. Kwa hiyo inampa msanii pia kwamba okay, hapa nikilegeza nitapigwa chini, atakuja mwingine. Kwa hiyo mimi na all in all, msanii mzuri amefanya vizuri kwa mwaka huu.
Mwaka 2020.
Mwaka 2020 amefanya vizuri. Umeona?
Tunaona Zuchu akiwa jukwani anasheki kweli kweli. Ewe watu wanakuambia Zuchu kama mwana hip hop hivi ukimwangalia angalia.
Jukwani unajua, afu kwa mwaka huu jukwani bado hatujaona msanii ambaye amefanya vizuri jukwani, kwa sababu mwaka wenyewe ulianza vibaya, muda mrefu ulikuwa na majanga ambayo yalisababisha watu wasiingie majukwani kutokana na ile janga la corona. Tusubiri 2021 waanze tena, tuone jukwani waanze upya yeye.
Au sio? Maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Zuchu bila Diamond Platnumz hamna kitu. Ni kweli ama tu ni maneno ambayo mashabiki wameamua kulipuka mitandaoni?
Mitandaoni si sehemu salama sana ya kupata maoni sahihi, kwa sababu kila mtu anaongea kutokana na interest zake. Lakini kama nilivyoongea mwanzo, mimi mwenyewe naamini kwamba Zuchu kipaji chake kama kaonyesha basi asilimia 50, asilimia 50 brand imembeba. Sio Diamond, ile ni brand, nazungumzia WCB. Yes.
Ukimwona Zuchu kama Zuchu, mtoto wa mama Khadija Kopa, watu wanakuambia Zuchu kamsaliti mama yake kwa sababu mama yake bwana anaimba taarab. Lakini yeye kaenda kuimba muziki wa Bongo Flava. Ni kweli kwamba Zuchu kamsaliti mama yake kutoimba taarabu, yani kushirikiana na mama yake?
Ukisema hivyo maana yake wasanii wote wamesaliti wazazi wao. Bongo Flava imeanza recently, sio zamani watu wanaimba muziki ile dance na nini, yani hakuna kusaliti kwenye muziki. Watu wanaangalia muziki gani sasa hivi tunaenda na trendi. Huwezi ukaimba taarabu sasa hivi kwamba kwa sababu mamangu aliimba taarabu. No. Kuna wasanii baba zao walikuwa wanaimba muziki ya dance na wao wanaimba fanya hip hop, wanafanya zuku. Kwa hiyo tuendelee kumpa moyo, atafanya vizuri, na sio yeye tu, wako wengi.
Lakini huu karibu wa Zuchu na Diamond Platnumz uhagu unauonaje hivi? Kwa sababu Diamond inafika muda kama anamshikashika hivi Zuchu, mara anamshika paja hivi, kwa sababu ile ngoma ya Cheche ni ngoma ambayo ilizua gumzo kidogo kwenye mitandao.
Wale ni binadamu, Kwa nini yeye Zuchu asishikwe? Akishikwa Zuchu ndio iwe tatizo. Kwa hiyo kuna maisha yao binafsi hatuyajui. Ila kuna maisha ya kwenye mziki, si tuangalie mziki wao tu, mambo ya kushikana mapaja. Wewe hujawahi kumshika mtu paja? Mbona sio habari? Kwa sababu wale mastaa tuangalie mziki wao, tuangalie mziki wao.
Wanakuambia lebo ya Wasafi kwa ujumla kama inazima hivi lebo nyingine ndio maana hazisikiki hivi.
Competition siku zozote watu wanaposhindana mmoja lazima atazimwa. Sasa unapozimwa na wewe tafuta namna ya kunyanyuka tena. Kuzima na imo kwa sababu unafanya mziki mzuri. Mziki, uzuri wa mziki haufanywi chumbani, unasikika. Kama wanawazima basi hata kwenye mabodaboda humu tusingesikiaga kwamba okay, mtu anazimwa nyimbo yake haipigwi, lakini mbona ukifanya watu ambao wapo nje ya lebo wanafanya mziki na unasikika. Huyu dogo nani naye amefanya vizuri tena, anaimba singeli, miziki ambayo tunaona miziki ya mtaani. Huyu anaitwa Balaa CMC, lakini sasa hivi dogo Balaa kwenye bodaboda, kwenye daladala, kila sehemu, klabu anapigwa.
Dogo Balaa,
Kwa nini hajabanwa na hayupo WCB? Kwa hiyo wafanye mziki tu. Wafanye mziki tu. Mziki wa mzuri hauwezi ukaufungia chumbani.
au sio? Zuchu kama Zuchu, sasa hivi wasanii wengi hata wale wa zamani ambao walikuwa wanafanya muziki wa Bongo Flava sasa hivi kama wanamuogopa hivi, kwa sababu Zuchu anakuja kwa kasi kubwa sana. Ni kweli kwamba akina Lady Jaydee, wakina Nandy, wakina Mwasiti wanamuogopa Zuchu,
Kila mtu ana mkate wake. Yaani unaambiwa, yani mziki ule, ile riziki ni kama limkate likubwa. Kwa hiyo kila mtu atapata mkate, wafanye kazi tu. Yaani kila mtu ana zama zake. Huyo Zuchu atakwenda, atadrop, atakuja mwingine. Kwani sisi tulikuwa tunamjua? Tumemjua juzi tu. Umeona eh? Tukiacha kulalamika watu wote watafanya mziki na kila mtu atapata mkate wake.
au sio? Anakwambia bwana Mondi analoga sana, kampa Zuchu mizizi, sasa hivi ndio maana nyota inang'aa.
Haihusiani na hayo mambo. Yaani kwanza siwezi nikasema kwamba we huyu padri amejaza sana kwenye mkutano ameroga. Mimi hainihusu, mimi naenda kufuata neno la Mungu. Ila kwa sababu mziki ni riziki ile. Yaani huyu anayosema karoga kwamba naye karoga, ila hakuroga yule mganga wake sio mkali kama yule.
Akuloga sawa sawa.
Hakuroga sawa sawa. Hata wewe hapo una chale.
Mimi si chale sina bwana.
Chale unazo. Chale unazo.
Ah bwana.
Kama una basi itafika kipindi utazihitaji.
Chale.
Au unaweza kafika kipindi ulikwama kwa mambo yako fulani ukasema mpaka ukawaza hayo mawazo alikujia, ila pengine haukwenda. Kwa hiyo kila okay, umeona sasa.
Sikwenda, niamua kukimbilia kanisani.
Kumbe hayo mawazo, kuna mtu alipata wazo kwenda kanisani kama wewe, mwingine alipata wazo kwenda kwa mganga kama wewe, lakini hakuna mchawi mzuri kama kipaji.
Au sio?
Wewe fanya kipaji chako tu basi.
Kuna jamaa mimi nilizungumza naye maeneo ya Kariakoo, ananiambia bwana, nyumbani bwana, kwenye flash yangu nina ngoma 100 za Diamond Platnumz, Alikiba hata moja sina.
Sasa huyo ni mtu ambaye huyo ni shabiki wa msanii, sio shabiki wa mziki.
Au sio?
Kwa sisi ambao washabiki wa mziki tunajua kila mmoja ana nafasi yake. Umeona, kila mmoja ana nafasi yake. Ni sawa tu na mpira. Mimi nitaangalia mechi ya kwa wale washabiki wa timu, akiangalia mechi ya Yanga ya Simba angalii. Lakini kwa sisi washabiki wa mpira, yani tunapenda soka, taangalia mechi ya Yanga, taangalia mechi ya Simba, taangalia mechi ya Azam hivyo yani. Kwa hiyo kila mtu yupo hivyo. Yani kila mtu ana dunia yake kichwani kwake.
Sasa bwana, shukrani sana. Labda jina lako mzee?
Sawa. Mimi bwana jina achana nalo tu. Achana nalo tu.
Au sio?
Haina shida. Wewe achana nalo.
One love. Poa.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
PTVTANZANIA.